Alafu na lips nzuri tu. Ulingalinga nini? Wewe usimama na yule kitambi yule. Na nishakwambia mimi wewe uko kwenye maa yangu mimi. Utakiwa usimame na mbuzi yoyote. Wewe usimame na yule kitambi yule atakusaidia nini? Kwa ile tumbo lake au vipi? Chumu ondoke vipi wewe? Wewe sogea, chumu ondoke. Sema unanipenda.
Nakupenda.
Kijana mkorofi wa mitaa yetu Dozi, naona unawaza nini?
Ndio ulichokijia ama
Mimi naona una mawazo alafu uko peke yako au uko unavuta bangi, make ndio maisha yako.
unahitaji nini labda?
Unajua nikwambie kitu, nyie vijana wa mitaa yetu naona mmetushinda sana. Unajua nakumbuka kipindi cha nyuma jinsi nilivyokuwa nikikukamata na kupeleka jela, nikikukamata na kupeleka jela. Sasa sijui mpaka sasa unaendelea na hayo mambo. Sasa hivyo pita pita hapo nikakuona umetulia hapa, nikasema huyu jamaa pale atakuwa anafanya nini? Bali na hayo, mimi namtafuta mdogo wangu. Namtafuta mdogo wangu. Yule mdogo wangu nafikiri hadi kuwa vile ni kwa sababu yako wewe na ukaribu mlionao na mambo mnayoyafanya hayanipendezi kabisa yani. Kwa sababu kuna wakati niligundua huwa anachukua bastola yangu mimi. Anachukua bastola yangu anaingia huko mitaani anatishia watu. Sasa nikamchezea mchezo nihakikishe je ni kweli. Nikaweka bastola feki kwenye begi langu. Nafika pale napaki begi langu nazunguka kuchukua funguo. Chu. Jamaa kachukua bastola kaondoka. Na mpaka sasa sijui aliko na namtafuta. Kwa naamini kwa kuwa wewe uko karibu naye unaweza ukajua aliko. Kwa naomba unielekeze.
Kwanza mimi tangu kipindi kile ulivyokuwa unanikamata kamata kwa sababu ya mdogo wako, mimi nikaachana naye. Kwa hiyo mimi Guzbi simjui aliko. Yaani mimi sina ushikaji wake tena, sina ushikaji naye tena. Kwa hiyo mimi sijui aliko wala sije kuonana naye. Na mwenyewe namtafuta hivyo hivyo.
Au unamtafuta? Kwa nini?
Namtafuta na mambo yangu tu. Lakini mimi sijai kumuona tena. Na mtaa hii haonekani tena. Sababu hii mitaa ingekuwa anaonekana mimi ningeonana naye. Hii mitaa inaonekana hayupo.
Sasa kama unamtafuta ina maana kwamba nyie ndo, yani kwa tukio lililonifanyia mimi huenda unajua
Sasa mimi najua nini?
unamtafuta wa nini sasa wakati mambo hayo ushaacha? Na nimekwambia kuna tukio kanifanyia sasa kanibia.
Mimi kanibia hela yangu, ndio maana namtafuta.
Akuibia shilingi ngapi?
Atakao nilipa.
Kwa hutaki kulipa.
Atanilipa yeye.
Unataka kumuone mdogo wake.
Wewe unataka mimi nichukue hela kwako afu unipe kesi? Sitaki.
Sina maana hiyo. Sawa.
Sitaki.
Maisha yake si unayajua yale maisha yake.
Sitaki kulipwa na wewe. Mimi nataka yeye ndo anilipe. Kama mkali hadi
Sasa nikwambie kitu sawa, nakuelekeza kwanza. Ujue yule ni mdogo wangu na maisha yake nayaelewa. Kwa kama kakuibia hela, sina uhakika kwamba naweza kukurudishia. Na zaidi mtabaki kugombana, kupigana, kuumizana. Na mimi niwaambie, temu hii sitojali ni mdogo wangu wala sitojali ni wewe. Na kwa kuwa ni vijana ambao nimekuwa nikiwaona, aise, sitocheza na mtu yeyote, utapata tabu. Kwa naomba ufanye kitu hiki kimoja unisaidie. Tushirikiane kumtafuta mdogo wangu. Sasa mimi niko busy na shughuli zingine, kwa hiyo nakupa hii kazi uniambie. Naomba uifanye hiyo kazi unitafutie mdogo wangu. Sijui tumeelewana?
Sasa mimi ningemtafuta, mtafuta kwenye hela yangu na mtafuta kwa ajili yako.
Unamtafuta kwa ajili yangu zaidi, kwa sababu kwa hela mdogo wangu hawezi kukupa hiyo hela. Kwa hiyo mimi nakwambia akamtafute mdogo wangu.
Sasa mimi sinaacha kazi zangu hapa. Nani ananilipa?
Kwa hiyo nataka niache tu kwa uwezo kufanya kazi yangu.
Yaani sio kwa sababu umevaa hiyo sare ndo anze kuwakomandi watu. Kwa ina maana mimi ninapotafuta mtu, ina maana mimi naacha kazi zangu kumtafuta mtu. Mimi faida yangu iko wapi?
Kazi gani wakati nimekukutumia kaisa ngapi? Ndio una mawazo kibao, umekaa, kazi ziko nyingi za kufanya, unafanya kazi yoyote. Kwa naomba mtafute mdogo wangu. Sawa eh? Na najua tabia zake zile alizonazo chanzo ni nyie. Yaani ushirikiano wao sijui mna vikundi hata sielewi. Kwa naomba mtafute mdogo wangu.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi muigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, muigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita sharukaniwavingunguti.